Au jarida la Forbes linatoa takwimu zake hasa kwa watu maarufu, watu wenye uwezo. Kigezo gani kinatoa kusema huyu ni tajiri, huyu sio tajiri, huyu uchumi wake upo hivi? Kuna vigezo wanafanya. Tupo hapa katika Google tunaangalia ambacho vigezo wanasema kigezo cha mtu kuwa tajiri cha kwanza wanaangalia net worth, vitu anavyomiliki, investment alivyovifanya, labda let's say mahoteli, majumba, makasino, manini, investment kwa ujumla, biashara ambazo zina jina la kwako wewe. Baada ya hivyo bidhaa zenye majina ya kwako wewe unaimiliki, wanaangalia sasa, tukitoa madeni yake anayodaiwa benki, kodi, sijui nini na nini, akitoa kodi benki, madeni ya wengine wengine, anabakiwa na kiasi gani? Kile alichobakiwa nacho kile ndio Forbes sasa, jarida la Forbes wanakuja kukivalue, kusema sasa huyu anamiliki utajiri wa kiasi fulani. Sasa Watanzania tumekuwa tukichanganya, yani mtu ana mikopo, mtu ana nyumba hajamaliza kulipia, ana majengo anadaiwa na wafanyakazi wake miaka 6, miezi 6, miezi 3, alafu bado anang'ang'ania kwa mimi ni tajiri. Kuwa na wingi wa watu nyuma, kuwa na majengo mengi ya mkopo, kuwa na vitu ambavyo vya madeni havikufanya wewe tukuone tajiri, ila kwa mambumbumbu tutakuona tajiri. Ila lakini kwa watu wanaofanya research kama Forbes, nipo naangalia hapa wale wanaonyesha jinsi gani tajiri anataka. Nimeona watu wameanza kuchanganya mambo. Msichanganye mambo, msitoe kwenye reli, onyesheni vyeti. Vyeti, naanza kuonyesha mimi vyeti. Watu mnakaa, tuonyesheni makaratasi yanayotambulika. Division 1, naomba zoom. Division 1, Mwemba, Mwemba B Mwemba. Namba yangu hii hapa. Division 1, Mwemba B Mwemba, Division 1. Hii ni Division 1. Tuonyeshe vyeti. Achana na mambo ya ndui, achana na mambo ya ndui, tuonyeshe vyeti. Vyeti, tunakuja chuo University of the, hii ni transcript. Ngoja tuje na cheti kabisa. Hii ni transcript. Tusichanganye mambo hapa, tusichanganye. Tuonyesheni vyeti. Msichanganye mambo, tuonyesheni vyeti. Hii ni certificate. This is certified that Mwemba B Mwemba degree holder first class. Na hii ni transcript. Hii ni transcript ambayo inaonyesha picha yangu, inaonyesha na performance zangu. Umeona BB plus manini ma A ma A, unaona siku first class. Naomba tusichanganye mambo, tusichanganye mambo, tuonyesheni. Hebu rudi hapa. Msichanganye mambo, achana na mambo ya ndui, tuonyeshe vyeti, ulisoma wapi?
Nimeumia sana, nimeumia sana. Unakuta mtu anakwambia yeye kazaliwa mjini, yeye kawai mjini, yeye mtoto wa mjini, yeye dunia hii. Sasa ana nini? Anamiliki nini? Una nini? Umewahi mjini sawa, una nini? Umemiliki nini? Una shilingi ngapi? Sawa mwa mjini sawa. Oh, mimi mtoto wa mjini nini mwa mjini? Sawa mwa mjini. Una nini? Unamiliki nini? Waheshimu watu wa mkoani. Sisi watu wa mkoani tuko vizuri wewe. Kutoka mkoani mpaka hapa tulipo ni heshima kubwa. Wewe unazaliwa mjini una nini? Umemiliki nini? Oh, mimi wa mjini, nimezaliwa mjini, sio nini? Una nini? Sisi wa mkoani tumetoka mkoani na sasa hivi wazee wetu dua zao na baraka zao tunawashukuru sana, wametuongoza vizuri. Tuna adabu, tuna heshima, tunawaheshimu wakubwa na wadogo. Una adabu, una lolote, mtoto wa mjini una nini? Unamiliki nini? Una kitu gani?
Nimeona watu wameanza kuchanganya mambo. Msichanganye mambo, msitoe kwenye reli, onyesheni vyeti. Vyeti, naanza kuonyesha mimi vyeti. Watu mnakaa, tuonyesheni makaratasi yanayotambulika. Division 1, naomba zoom. Division 1, Mwemba, Mwemba B Mwemba. Namba yangu hii hapa. Division 1, Mwemba B Mwemba, Division 1. Hii ni Division 1. Tuonyeshe vyeti. Achana na mambo ya ndui, achana na mambo ya ndui, tuonyeshe vyeti. Vyeti, tunakuja chuo University of the, hii ni transcript. Ngoja tuje na cheti kabisa. Hii ni transcript. Tusichanganye mambo hapa, tusichanganye. Tuonyesheni vyeti. Msichanganye mambo, tuonyesheni vyeti. Hii ni certificate. This is certified that Mwemba B Mwemba degree holder first class. Na hii ni transcript. Hii ni transcript ambayo inaonyesha picha yangu, inaonyesha na performance zangu. Umeona BB plus manini ma A ma A, unaona siku first class. Naomba tusichanganye mambo, tusichanganye mambo, tuonyesheni. Hebu rudi hapa. Msichanganye mambo, achana na mambo ya ndui, tuonyeshe vyeti, ulisoma wapi?
Nimeumia sana, nimeumia sana. Unakuta mtu anakwambia yeye kazaliwa mjini, yeye kawai mjini, yeye mtoto wa mjini, yeye dunia hii. Sasa ana nini? Anamiliki nini? Una nini? Umewahi mjini sawa, una nini? Umemiliki nini? Una shilingi ngapi?
Sawa mwa mjini, sawa. Oh, mimi mtoto wa mjini, ni mwa mjini. Sawa mwa mjini. Una nini? Unamiliki nini? Waheshimu watu wa mkoani. Sisi watu wa mkoani tuko vizuri wewe. Kutoka mkoani mpaka hapa tulipo ni heshima kubwa. Wewe unazaliwa mjini, una nini? Umemiliki nini? Oh, mimi wa mjini, nimezaliwa mjini, sio nini? Una nini? Sisi wa mkoani tumetoka mkoani na sasa hivi wazee wetu dua zao na baraka zao tunawashukuru sana, wametuongoza vizuri. Tuna adabu, tuna heshima, tunawaheshimu wakubwa na wadogo. Una adabu, una lolote, mtoto wa mjini, una nini? Unamiliki nini? Una kitu gani?
Tupo tunatoa maelekezo jinsi gani Forbes au gazeti au jarida la Forbes linatoa takwimu zake hasa kwa watu maarufu, watu wenye uwezo. Kigezo gani kinatoa kusema huyu ni tajiri, huyu sio tajiri, huyu uchumi wake upo hivi? Kuna vigezo wanafanya. Tupo hapa katika Google tunaangalia ambacho vigezo wanasema kigezo cha mtu kuwa tajiri cha kwanza wanaangalia net worth, vitu anavyomiliki, investment alivyovifanya, labda let's say mahoteli, majumba, makasino, manini, investment kwa ujumla, biashara ambazo zina jina la kwako wewe. Baada ya hivyo bidhaa zenye majina ya kwako wewe unaimiliki, wanaangalia sasa, tukitoa madeni yake anayodaiwa benki, kodi, sijui nini na nini, akitoa kodi benki, madeni deni ya wengine wengine, anabakiwa na kiasi gani? Kile alichobakiwa nacho kile ndio Forbes sasa, jarida la Forbes wanakuja kukivalue, kusema sasa huyu anamiliki utajiri wa kiasi fulani. Sasa Watanzania tumekuwa tukichanganya, yani mtu ana mikopo, mtu ana nyumba hajamaliza kulipia, ana majengo anadaiwa na wafanyakazi wake miezi 6, miezi 3, alafu bado anang'ang'ania kwa mimi ni tajiri. Kuwa na wingi wa watu nyuma, kuwa na majengo mengi ya mkopo, kuwa na vitu ambavyo vya madeni havikufanya wewe tukuone tajiri, ila kwa mambumbumbu tutakuona tajiri. Ila lakini kwa watu wanaofanya research kama Forbes, nipo naangalia hapa wale wanaonyesha jinsi gani tajiri anachanganya. Nimeona watu wameanza kuchanganya mambo. Msichanganye mambo, msitoe kwenye reli, onyesheni vyeti. Vyeti, naanza kuonyesha mimi vyeti. Watu mnakaa, tuonyesheni makaratasi yanayotambulika. Division 1, naomba zoom. Division 1, Mwemba, Mwemba B Mwemba. Namba yangu hii hapa. Division 1, Mwemba B Mwemba, Division 1. Hii ni Division 1. Tuonyeshe vyeti. Achana na mambo ya ndui, achana na mambo ya ndui, tuonyeshe vyeti. Vyeti, tunakuja chuo University of the, hii ni transcript. Ngoja tuje na cheti kabisa. Hii ni transcript. Tusichanganye mambo hapa, tusichanganye. Tuonyesheni vyeti.